Msikilizaji wa Redio Mlimani, ni kukaribisha katika makala ya Ijara ya Utamaduni. Hii leo tunaangazia utalii wa kiutamaduni. Kufahamu kwa undani juu ya aina hii ya utalii ni kusiungana nami mwanzo hadi tamati ya makala haya. Jina langu ni Charles Kombe. Utalii ni moja dhana pana sana ambapo hujumuisha kusafiri kwa ajili ya burudani, elimu au wakati mwingine huweza kuwa biashara. Licha ya sekta hii kuchangia wastani wa asilimia 17 katika pato la taifa hapa nchini, ikijumuisha zaidi utalii wa kutembelea mbuga za wanyama, lakini upo utalii wa kiutamaduni ambao hautupiwi sana jicho, ili hali ukitaja kuwa na faida lukuki katika taifa. Waswahili husema tembea uone mengi, na mwa sasa kufunga safari hadi mji wa Mikumi mkoani Morogoro, katika kitongoji cha Kikwalaza chini wakazi wa kabila la Wamasai, familia ya mzee Salehe, umbali wa karibu kilomita 5 kutoka geti kuu la hifadhi ya taifa ya Mikumi. Ni majira ya jioni na ndege wanasikika wakitoa sauti nzuri mithili ya ala za muziki. Upepo mwanana unazidi kufanya mazingira kuwa shwari. Shughuli kuu hapa ni uwindaji pamoja na uchungaji wa mifugo. Wakazi wa eneo hili wanaonekana kuwa wacheshi na wenye ukarimu. Kwanza nafika katika nyumba ya Mama Martin.
Kwenda kucheza.
Mama, shikamoo. Habari ya kwako?
Salama.
Kwema kabisa.
Za nyumbani.
Mungu anasaidia. Wajambo, wajambo. Tumefika kwenye nyumba yako. Nataka mwali. Ujambo?
Jambo.
Mmoja mdogo unaitwa nani mzee?
Naitwa Furaha.
Wadogo zako wananikimbia kabisa, hawataki kuongea na mimi. Mama Martin ananieleza ni jinsi gani aina hii ya utalii inavyomwendeshea maisha yake, hasa biashara ya bidhaa za kitamaduni anazouza kwa watalii.
Namshukuru Mungu maana watoto wangu wanaenda shule, pia naweza kukimu maisha yangu na pia maisha ya watoto, naweza kulipa ada kidogo, lakini sio sana. Amu aidi maitobire na biashara na tudumwa na pia are tokitochi atu ambaka inei.
Nasogea mbele kidogo na kukutana na Makene Ngoroma, mhifadhi wa wanyamapori tarafa ya Mikumi, kiongozi aliyokusanya wakazi wa hapa kuonyesha utamaduni wao kwa watalii. Anaeleza vivutio wanavyovipata wageni wanaofika katika eneo hili.
Kwanza ni mandhari nzuri kwa sababu eneo hili lipo juu katika uwanda ambao kuna viewpoint nzuri. Hicho ni cha kwanza, kuzama kwa jua kuzuri sana. Na kingine kuna yale maisha ya Wamasai ambao cha kwanza atajifunza jinsi gani Wamasai walivyokuwa wanawasha moto kwa kutumia mbao au mti na ubao. Jinsi ya kupikicha ni kama tulivyokuwa tunafundishwa katika historia ile ulimbombo na ulindi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanatumia hiyo. Pili, kuna ngoma za Wamasai au nyimbo ile ya kucheza na kurukaruka.
Kwa hiyo nyimbo, kila kitu kinapatikana katika eneo hili.
Kila kitu kinapatikana katika eneo hili.
Basi twende tukajionee.
Karibu sana, twende.
Asante. Huyu mbwa ngati? Anabweka. Ni burudani ya wimbo na wanaonekana wakazi wa rika mbalimbali wakiimba na kucheza kwa kuruka. Wanawake na watoto wa kike wamevalia shuka za Kimasai, shanga pamoja na hereni, huku wanaume wakivalia shuka na mkononi wakiwa na fimbo. Lakini je, ni upi uelewa wa wananchi juu ya utalii wa kiutamaduni?
Ni ile hali ya mtu kwenda sehemu kuangalia watu wanafanya nini katika zile sehemu. Kwa mfano, mtu anaweza kutoka labda Dar es Salaam ni Mzaramo, kaenda labda let's say Arusha, kaenda kuangalia labda Wamasai.
Unazungumzia habari ya utalii wa kienyeji ambao huo unahusisha mambo mengi sana, zaidi mambo ya masuala ya makabila mbalimbali, makabila yetu ya asili, zaidi kwenye mambo yao ya mila na desturi zao za maisha.
Ni utalii ambao unahusiana na mila na desturi pamoja na vitu vingine ambavyo mababu zetu wa zamani walikuwa wanavifanya.
Ni kitendo cha mtu au watu kutoka eneo moja kwenda katika eneo lingine kwa lengo la kujifunza ama kujua mambo mbalimbali juu ya tamaduni.
Ni aina ya utalii ambayo inahusisha vitu au mila za kitamaduni. Kwa mfano, mtu anaweza akaenda akatalii kiutamaduni. Kwa mfano, unaweza ukaenda ukatalii ukagusia kabila la Wagogo.
Dr. Erigidius Ichumbaki ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya malikale na urithi wa kiutamaduni. Anaeleza maana ya utalii huu.
Pale ambapo watu ama mmoja mmoja au Kikundi cha watu kinaamua kutoka pale ambapo wanaishi kwenda sehemu nyingine ambayo ni mazingira ya mbali kutoka nyumbani, wakaamua sasa kujifunza vitu gani vilivyopo na vinavyoendelea. Tunaposema huu ni utalii wa kiutamaduni, tunajaribisha kuangalia ni kwa namna gani watu au vikundi vya watu wanasafiri kutoka maeneo yao ya kawaida kwenda maeneo mengine ili kuweza kujionea tamaduni za watu, historia ya watu na ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Dr. Ichumbaki anaeleza ni kwa kiasi gani Tanzania tunaweza kutumia utalii huu wa kiutamaduni.
Tuna Wabantu, tuna Wakushite, tuna na makundi mengine yanayofanana hivi. Ni Tanzania tu ambako unakuta makundi yote manne yao watu yanapatikana, sio sehemu nyingine. Lakini pia tuna wale watu ambao wanaishi maisha ambayo mababu zetu walikuwa wakiisha zamani. Tunasema maisha ya kutangatanga, ya kuwinda na kuokoteza wanyama pamoja na mizizi. Tuna Wahadzabe, tuna Watindiga, tuna Wamasai ambao bado wanaishi, lakini pia tuna Wasandawe ambao bado wanaishi yale maisha ambayo mababu zetu walikuwa wanaishi. Kwa hiyo tukiweza tu kutumia makabila hayo, huo ni utalii wa kiutamaduni tosha.
China ni miongoni mwa nchi duniani zinazonufaika na utalii wa kiutamaduni, ambapo kwa mwaka 2014 ilipokea watalii milioni 3.846 na kuingiza kiasi cha yuan bilioni 3380 ambao ni sawa na shilingi trilioni 1.14 za Kitanzania. Barani Afrika, Nigeria ni miongoni mwa mataifa yanayonufaika na utalii huu wa kiutamaduni, ambapo kwa mwaka 2015 imeingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 2.79 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 4.5. Tafiti zinasema kuwa katika msimu wa watalii, jamii za Kimasai huingiza karibu kiasi cha shilingi 30,000 kwa siku kupitia uuzaji wa bidhaa mbalimbali kama vile shanga pamoja na hereni. Tafiti hizo pia zimebaini kuwa kofia inayotengenezwa kwa ukindu inayovaliwa zaidi na wakazi wa maeneo ya pwani inauzwa kati ya shilingi 3500 hadi 10,000 kwa vinyago vya kuchongwa ambavyo hupatikana zaidi katika mikoa ya kusini ikiwemo Mtwara. Kimoja huuzwa kuanzia shilingi 20,000 hadi 500,000 kutokana na ukubwa wake. Serikali imeweka mikakati gani kuhakikisha kuwa aina hii ya utalii inapewa kipaumbele? Japhet Hasunga ni naibu waziri Wizara ya Maliasili na Utalii.
Cha kwanza ambacho tunataka kukifanya kwanza ni kuwatambua wale makabila na taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa ni makundi yanaendeleza utamaduni wetu. Tunataka tuwatambue hao, lakini pia wasanii maarufu tuwatumie katika kupromoti utalii, lakini pia hata waigizaji nao tunataka tuwatumie katika kuweza kupromoti utalii. Ni namna gani tutawaunganisha kwa pamoja, tukiunganisha utamaduni wetu, tukiunganisha vitu vyetu na mali asili zote tulizo nazo, tunadhani kwamba hii itaweza kutusaidia zaidi. Kwa hiyo tuna mikakati mingi ambayo tumeiweka na tunafikiri kwamba tutaiweka vizuri zaidi ili iweze kutusaidia na kuleta maendeleo ya nchi.
Hata hivyo, ikiwa kwa sasa azma ya serikali ni kutekeleza sera ya Rais John Magufuli ya Tanzania ya viwanda ili kulifikisha taifa hili katika uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025, wataalamu wa masuala ya utalii na uchumi wanasema kuwa utalii wa kiutamaduni ni eneo muhimu pia ambalo linapaswa kutiliwa mkazo katika maendeleo ya taifa. Msikilizaji, hakuna lenye mwanzo linalokosa kuwa na mwisho. Makala ya Ijara ya Utamaduni hii leo imefikia ukingoni. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Charles Kombe.